Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa kila habari tunayokupa. Naam, wanakuambia utamu wa ligi ni kila timu kuonesha umwamba wake. Naam, kama unavyojua katika usajili zinazoendelea katika ligi kuu za Tanzania bara, yani tunazungumzia Simba versus Yanga katika timu zetu ambazo kiukweli ndio timu kongwe na timu zinazoongoza kwa ushabiki katika ligi yetu, Simba na Yanga zote za pale Kariakoo, yani watoto wa mjini wote hawa. Kila mtu anajua fitina jinsi gani ya kumfanyia mwenzake, fitina za kuhakikisha kabisa kwamba mambo yanakwenda sawia. Naam, katika ligi inayoendelea, katika usajili, katika tetesi, katika vurugu zote za usajili ambazo zinazidi kuendelea katika ligi yetu ya Tanzania, wanakuambia Simba na Yanga zinazidi kushika kasi na mambo yanazidi kunoga, yani utamu unazidi kuwa utamu, mambo yanazidi kuwa mambo, mambo yanazidi kuwa mambo, na washabiki ndio wanapofurahia nani anaibuka kinara, nani anaibuka, nani anaenda wapi. Na uzuri mfano msimu huu ni kwamba wote wawili wamechukuliana wachezaji. Wanakwambia katika wachezaji walioumiza vichwa msimu huu kwamba wanaenda wapi, wanakwambia Ibrahim Ajibu Migomba ni miongoni mwa watu walio make headline sana msimu huu, na mpaka hivi sasa ametia miguu rasmi. Yeye mwenyewe ameonyesha rasmi kwamba anakwenda katika timu ya Simba na amesha saini mkataba mnono wa kuitumikia timu ya Simba. Wanasema kwa tetesi zilizotufikia ni kwamba atakuwa ni miongoni mwa wachezaji wanaolipwa pesa ndefu kuliko mchezaji yoyote katika nchi yetu ya Tanzania. Sasa utamu unakuja vipi kwamba huku Simba wamemchukua Ibrahim Ajibu kutoka Yanga, yani wameonyesha umwamba wa pesa katika wapinzani wao wa jadi. Simba wamemchukua Ibrahim Ajibu kibabe, lakini hiyo halitoshi kuwanyamazisha wenzao wa Yanga ambao na wao bila kusita, bila hiana wameamua kumrudisha mchezaji wao ambaye alikuwa kipenzi cha wanajangwani. Yani nazungumzia kipindi hicho alikuwa kipenzi cha wanajangwani, Haruna Niyonzima, Mnyarwanda huyo anayeweza kupiga pasi ndefu, anayeweza kupiga pasi nzuri, anaweza kufanya chochote kwenye mpira. Na Ibrahim Ajibu kaenda, Ibrahim Ajibu karudi Simba, wanakuambia Haruna Niyonzima na yeye kaelekea Yanga. Hivyo kumekuwa na mbadilishano ambao kiukweli una uwezo wa kunogesha soka letu la Tanzania, kwamba Ibrahim Ajibu atacheza akiwa kama fundi Simba, na Haruna Niyonzima bila ubishi na yeye atakuwa katika dimba la Yanga. Sasa tutaangalia nani ni mwenye mafanikio. Kwa historia wanakuambia Haruna Niyonzima ndiye mchezaji pekee ambaye amecheza na Yanga mfululizo na kuchukua makombe mfululizo. Pia Ibrahim Ajibu amepishana na makombe, kwani alikuwa Simba hakukuwa na makombe, akaenda Yanga pia hakukuwa na makombe. Sasa tunaangalia huo mbadilishano utamfaidisha nani kwa kipindi hiki. Usisahau kusubscribe.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.